Kiba, utajiri wa King Kiba, kuna sifuri sifuri ngapi benki kule?
Ah, hamna bwana, mi sio tajiri kabisa. Yaani mi sinaga yaani kiazi yani.
Ah, wapi?
Yaani nakuchana.
Ah, wapi?
Hamna kitu.
Eh?
Nakuchana mi kama wengine, yaani mimi sio hata kama wewe. Mi kama viazi.
Hamna. Kwa sababu jumba lako hilo hapo wanasema kwamba ndio jumba ambalo zuri, umeona kwa entertainers wote wewe ndio unaongoza kwa kuwa na jumba zuri kubwa la kifahari.
Nani anasema hivyo?
Mashila Wadu, mimi hapa nasema hivyo.
Ah, ushasema Mashira Wadu, Mashira Wadu sometimes ukipata stories za Mashira Wadu ziko transparent kama tissue vile. Yaani ukifanya hivi tu inachanika, yaani sio kweli. Sio karatasi kamili.
No, kwani kuna msanii mwingine ana jumba zuri kama hilo aliyejenga?
Mimi sielewi. Alafu mimi unajua hata jamani. Mimi sio bwana, mimi sipendagi umbea. Lakini nitakupa leo kwa sababu nimekupigia mwenyewe nimeyataka. Sijui kama kuna wasanii wengine kwa sababu sijaenda kutembea. Sijatembelea kwa msanii yoyote. Kwa Mr. Blue nimetembea, ndugu yangu yuko vizuri. Pia nani mwingine? Sidhani kama sijatembea sana katika nyumba za wasanii. Sijakaribishwa in short. Ommy Dimpoz najua anakaa wapi, lakini naye anajenga jumba lake. Watu wakae tayari.
Okay. Itakuwa na hatari na yenyewe.
Sijui. Sijui, lakini I'm sure atakuwa anajenga.
Lazima utie hasira na yeye.
Kwani mimi nimetia watu hasira?
Lazima. Mimi mwenyewe umenitia hasira. Ile jumba, unajua ule ukuta, kuna kile kipande cha ukuta kile. Mimi natoa kabisa, ni napandisha yani nyumba kabisa.
Ndio kipande cha ukuta. Hamna bwana.
Hivi unaishije na jirani zako?
Majirani tunaishi vizuri tu, tunaishi vizuri sana tu, na bahati mbaya au nzuri hapa kwetu hapa saa 2 tu watu. Na mimi mpaka nakutana nao mpaka nikiwa natoka labda hivi. Lazima nisalimie kila mtu nitakayekutana naye. Vile ndio mwingine na jog, nafanya mazoezi na baskeli. Naishi nao fresh tu. Poa kabisa.